Kwa kweli nashukuru kwa sababu TASAF imeniwezesha, niko mbele kwa sababu nyumba yangu nimejenga, nimefika lenta. Sasa hivi nasubiri tu kupaua na nitapaua kwa jina la Yesu. TASAF tukiendelea, tunamwambia Mheshimiwa wetu Rais Samia ili atukumbuke na wengine ambao bado hawajaandikwa waandikwe, ili na sisi tujumuike pamoja kuendeleza uchumi wetu na watoto wetu wapate kuishi vizuri.
Naomba angalau tuongezewe kidogo na mtuangalie, tupewe angalau mikopo, kwa sababu sisi ni mama wenye nguvu, tuna uwezo wa kufanya biashara na kurejesha zile pesa.
Pamoja na kwamba tumepata taarifa hizi nzuri, lakini haitoshi tu kuangalia taarifa za kwenye makaratasi. Tukasema haya ambayo mmetuambia kwenye makaratasi, hebu tupate nafasi twende huko tukaone. Na kwa kweli tulipofika hapa tumeshuhudia kwamba kumbe zile taarifa alizotupa katibu tawala na wakurugenzi ni sahihi na wanasimamia vizuri miradi ya TASAF.
Serikali inatambua hilo. Unajua waliokuwepo kwenye kipindi cha kwanza walibaki, lakini tukaja kwenye vijiji na mitaa ambayo haikuwepo tumeshawaingiza, inawezekana nako wamebaki, lakini serikali inasema tutarudi tena kuhakikisha wale wote wenye sifa ili waweze nao kuingia. Sawa. Kwa hiyo nao utakuja muda wao. Cha msingi ni kwamba lazima wawe na sifa zile za msingi.